Naelekeza swali moja kwa moja kwa watu wa bid'a ya maulidi. Hili jambo mnalolifanya, je, ni kheri au ni shari? Bila shaka kwa kinywa kipana watasema ni kheri. Swali linalofuata, kheri hii aliijua Mtume Muhammad sallam ama hakuijua? Bila shaka akisema hakuijua atamnasibishia mtume wake sallallahu alaihi wasallam jahl, wa hadha kufr. Lazima iwe jawabu alijua. Alipolijua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, alilifanya ama hakulifanya? Akisema alilifanya, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni ushahidi ikiwa ni wa kweli kuwa hivi ndivyo alivyokuwa akisherekea Mtume sallam mazazi yake. Ikiwa watasema la, waonaje wewe umetangulia katika kheri ambayo mtume wako sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuifanya kheri kama hiyo wala kuiona, bali na masahaba wake pia kadhalika wasione hiyo kheri wala sifanye, na waliokuja baada yao mpaka zipite qurun baada ya masahaba kuondoka, waondoke maimamu wanne aimmatul katika waliopokea vitabu mashuhuri kabisa sita, wote wameondoka, na wale waliopokea kutoka kwao mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote hawa hili jambo hawakuliona wala kulifanya. Hivi wewe waona Allahu arhamur rahimin atawafichia kheri hii wote wale waungwana, kisha aje atupe mimi na wewe, amwache mtume wake sallallahu alaihi wasallam na masahaba atabi'un atba'u tabi'in na waliokuja baada yao katika aimmatul khairi wal huda, kisha aje atupe mimi na wewe? Hili jambo ukilidhania umemdhania vibaya mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah,